Kutiba alaykum as-siyam. Somo ilifaradhishwa kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa namna gani? Jawabu imebainishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake. Pengine labda baadhi yetu tulikuwa tunadhani ya kwamba saum ilifaradhishwa kwa mpigo mmoja, yani kwa mara moja. Watu wameambiwa, walikuwa Waislamu wamekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara aya hiyo ikashuka, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kesho yake watu wanaanza kufunga. La, saumu haikuwa namna hiyo. Saumu kama ibada zingine ilifaradhishwa ala marahili, ilifaradhishwa kwa stage mbalimbali. Hii saumu tunaifunga Ramadhani leo ilifaradhishwa kupitia kwa stage mbalimbali. Baadaye nyinyi ndio mtanijibu swala la kulikuwa na hikma gani ya ibada hii ya saum kupita katika marahili hizi au stage hizi. Hili ni swala ambalo jawabu yake itatoka kwa wasikilizaji na alhudhur. Wanazuoni wanasema marhala ya kwanza, stage ya kwanza ya kufunga. Baadhi ya ulama wanahesabu kwamba hii ni stage ya kwanza, wengine wanasema hii ni stage kabla ya ile ya kwanza. Ilikuwa ni somo ya thalathati ayyam min kulli shahr, ambayo leo imekuja kujulikana, tunaijua ni somo ya yawm ayyam al-bidh, pamoja na somo ya siku ya Ashura ambayo ni siku ya al-ashir min Muharram. Somo ya hizi siku tatu na somo ya Ashura kabla ya kuja mwezi wa Ramadhani, hizi siku zilikuwa ni faradhi na lazima watu kuzifunga wakati wa nyuma, kabla ya kuja mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo watu walikuwa wakifunga thalathat ayyam min kulli shahr, na walikuwa wakifunga kadhalika yom Ashura. Kile kifika Ashura watu wanafunga. Na sera au tarikh ya yom ya Ashura mnaijua kama ilivyo katika Sahih Muslim na vitabu vya Sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina na mengineo. Ilipoingia sanatu thania min al-hijra, mwezi wa Shaaban, ikashuka faradhi ya siyam. Lakini faradhi ya siyam hii ya Ramadhani hii sasa ikateremka. Ilipoteremka faradhi ya Ramadhani kwa mara ya kwanza, kutiba alaykum siyam, ilipoteremka faradhi ya Ramadhani kwa mara ya kwanza katika marhala ya kwanza, kwa wale wanaohesabu wanazuoni kwamba hii ndio marhala ya kwanza, ikaja faradhi ya Ramadhani bitakhyiri, kwa khiari, kwamba Muislamu ilikuwa kule nyuma amepewa khiari, akitaka kufunga anafunga, ikiwa hataki kufunga yut'im an kulli yawmin miskina wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa ataona kwamba kuna uzito fulani kufunga, alikuwa hana lazima ya kufunga, ataendelea kula, na badala ya kila siku atatoa ta'am an kulli yawm, kwa kila siku ambayo yuwala atatoa fidia ya ile siku aliyokula. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema kibaba, ambayo miqdari yake ala madhhab al-jumhur, madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, ni mud moja an kulli yawm, mud. Na kiwango cha muddi ni kiwango cha mteko wa mkono kwa viganja viwili vya mkono. Ukichukua viganja viwili vya mkono hivi ukavitia ndani ya gunia la mchele, ule mchele utakaotoka nao ukiwa umejaa, utakaojaza viganja hivi viwili vya mikono, hiyo ndio miqdari ya mudi moja. Miqdari hizi za mudi zikiwa nne ndio inatengeneza saa. Ile ilikuwa inatumika na ndio kiwango kinachotolewa katika zakatul fitri. Kwa hivyo miteko minne hii ya mikono si lazima uende ukapime. Kwa mtu ambaye ni mu'tadil, si mrefu si mfupi, akichukua miteko minne ya mikono ametengeneza saa moja. Pamoja na zile khilafu zinazojulikana leo katika makadirio ya wanazuoni katika kujaribu kuleta makadirio haya katika uzani wa kileo au wa kisasa, katika kilogram na gram, ukazuka ikhtilafu mbalimbali. Tayeb. Kwa hivyo marhala ya kwanza ikhwani Ni marhala ya takhyir, kwamba Waislamu walikuwa wamepewa khiari, faman arada an yasum sam, man ataqa siyam anaambiwa at'im an kulli yawmin miskina. Ikaja marhala ya pili ya siyam. Marhala ya kwanza ni marhala ambayo imetajwa katika hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu. Ikaingia marhala nyingine ya pili. Marhala ya pili ya siyam ni marhala ya fardhiyya, marhala ya ilzam. Sasa hakuna tena ile khiari, ikaondolewa. Ikabaki sasa kwamba ni lazima watu wafunge. Na marhala ya pili ikaja kwa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayokuja mbele, faman shahida minkum ash-shahra fal yasum. Kwa kila atakayeingiliwa na kushuhudia mwezi wa Ramadhani, yani mwezi unaingia na yeye akiwa anashuhudia na ameingiliwa na mwezi ule, ni lazima afunge. Akiwa ni muqim afunga, akiwa ana uwezo yukufunga yuafunga, akiwa ni musafir pia bado atakuwa saumu ni lazima kwake, lakini atakuja kuikidhi kule mbele. Akiwa ni marid pia bado saumu ni lazima kwake, atakuja kuikidhi kule mbele. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa nini fa'iddatun min ayamin ukhra? Na kule nyuma ilikuwa ni fidyatun ta'amu miskin, kwa sababu sasa saumu imekuwa lazima. Ukiwa muqim ni lazima, ukiwa msafiri ni lazima, ukiwa ni mgonjwa ni lazima. Kwa yule ambaye ni muqim ni lazima kwake adaan, kwa yule ambaye ni musafir na marid ni lazima kwake qadaan. Ile hali kule nyuma katika marhala takhir ilikuwa hawa wawili, yule msafiri alikuwa anaweza kutoa fidia, yule ambaye anajiona kwamba leo hii saumu leo ameamka, leo mambo naona ni magumu leo, watu nitatoa chakula, afungi. Hiyo ilikuwa ni marhala ya kwanza. Wazi? Usije ukasema kwenye akili yako afadhali ingebaki ile ile marhala ya kwanza. Inakwenda mbele kwa ajili ya hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utanipa baadaye hikma gani. Marhala ya pili tumemaliza ikhwani, tunaingia katika marhala ya tatu. Marhala ya tatu ya siyam ni marhala ya ilzam as-siyam wa adam at-takhyir ma'a ibahati al-akli wash-shurbi wal-mubasharati fi lailati as-siyam. Hii ni stage ya tatu ya mwisho. Stage ya tatu hamtoweza kuelewa mpaka niwaelezee historia yake. Historia yake imekuja katika hadithi ya Al-Bara bin Azib inda al-Bukhari radhiyallahu anhu. Ni kwamba kule mwanzo mwanzo wa Uislamu, Waislamu walikuwa wakifunga kama hivi sisi tunavyofunga, walilahi alhamd. Asubuhi, alfajiri hadi magharibi. Ikifika magharibi, Muislamu ikiwa kabla ya maghrib pale ukaenda ukajinyosha. Sasa hivi kunaadhiniwa takriban saa 12:30. Wewe ukaenda ukaweka kichwa chako saa 12 ukasema hebu ngoja nipumzishe kichwa kidogo, ikiingia naona mbabaki nusu saa, halafu niamke ndipo nipate iftari. Ukaenda ukalala. Sasa kule zamani mwanzo wa Uislamu, Muislamu akaenda akalala wakati ule kabla ya kidogo tu kuingia magharibi, akalala. Ikaingia maghrib na yeye amelala, hakufuturu. Basi Muislamu huyo hana ruhusa tena ya kula hadi magharibi ya siku ya pili. Tumefahamana vizuri? Suleiman, umeipata hiyo vizuri? Kwa mfano leo ni Juma, leo ni Jumapili. Jumapili hii bado masaa machache adhana al-maghrib, wewe ukaenda ukalala. Ukija ukiamka ni salatu al-isha, ukufuturu na Waislamu au baada salatu al-isha, ile wakati wa futur maghrib pale imekupita, kwa huna tena ruhusa ya kula. Kwisha. Ule mlango wa kula ushafungwa. Sasa unazuia saumu yako, unaendelea nayo hadi kuingia siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu hiyo mchana unaamka na saumu hadi ingie magharibi yake, na magharibi yake sasa ukae chonjo, maana ukilala tena unaingia tena katika saumu nyingine.
Tumefahamiana vizuri ikhwan? Kwa hivyo marhala ya tatu ikaja kwamba sasa Waislamu wameruhusiwa ile kwamba ilikuwa ukipitwa na iftar wakati al-maghrib hakuna tena kula, sasa wanaambiwa sasa endeleeni kula. Na aya ndio hiyo ambayo tumesikia imesoma hapa, uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Kisha inaendelea mbele, inaendelea mbele, kisha kule mbele inakwambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al-khaytil aswadi min al-fajr. Kwa nini Waislamu wanaambiwa kuleni na munywe usiku? Kwa sababu ilikuwa ni haramu kula. Hakuna tena ruhusa kula baada ya Muislamu kuingiliwa na baada al-maghrib, ameingiliwa na usiku na hakufuturu, hakuna tena kula wala hakuna tena jimaa. Hata ile jimaa pia kuonana na mkeo pia hakuna. Yote ikaja hiyo ikahalalishwa. Allah akatuambia uhilla lakum lailatas siyam.